Fimbo ni kile kinaendesha na kubadilisha ufalme wa Mungu na maisha yako. Fimbo ni kile ambacho Mungu amekupa chenye kinaendesha au kinachoendesha na kubadilisha ufalme wa Mungu na maisha yako. Fimbo ni kile ambacho Mungu amekupa, ameweka ndani yako by the way, lakini kinaendesha maisha yako au kinaendesha na kubadilisha ufalme wa Mungu na maisha yako. So maanake ni nini hapo? Kama hujaniambia nielewa, nirudie vizuri kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kuna kitu Mungu amekupa. Yaani kwa mfano unaweza eti ukamuuliza mume wako au ukamuuliza mke wako, hivi ni kitu gani kilifanya ukanioa au ni uoe? Hana reason behind. Yaani anaweza kuambia tu ni macho, anaweza kuambia tu ni kauli yako, anaweza kuambia tu nilikuona tu unafaa kuwa mama, niliona tu unafaa kuwa baba, niliona ulivyokuwa mweusi. Mimi nilikuwa napenda wanaume warefu weusi, nilikuwa nawapenda. Mimi nilikuwa napenda wanaume. Kuna dada mmoja alikuwa anasema mimi ninapenda wanaume weupe. Hey, yaani kuliko niolewe na masufuria mimi kaolewa na weupe. Mungu ni master. Akaja akaolewa na masufuria sasa mweusi. Taratibu na mdomo. Unaweza nikuta naambia, vipi hapo ulikuwa unatuita masufuria sai? Acha tu, ilikuwa utani. Ilikuwa utani wapi? So kuna kitu Mungu ameweka ndani yako chenye kinakunufaisha wewe, lakini pia kinanufaisha ufalme. Kuna biashara Mungu amekupa, yani hujawahi kusomea biashara, hujawahi kufanya popote kozi yote ya biashara, but unaweza kufanya business, you know? Ogopa hivi vitu ambavyo unajikuta wewe ni vile vitu ambavyo hujawahi kugharimikia. Ogopa hiyo kitu. Hicho kitu sio tu kwamba Mungu amekupa kikufanikishe wewe, Mungu amekupa kiufanikishe ufalme vile vile. Yaani ogopa mtu anayejikuta tu from nowhere yeye ni daktari. Yaani kuna vitu anaviweza. From nowhere unajikuta ni business, unafanya biashara kuliko Mo. Unafanya biashara kuliko mtu yoyote kwenye mtaa. Na hakuna mahali uliwahi kukaa na mfanya biashara, uliwahi kukaa na hii kimekuja ni kipaji kimetoka ndani. Huwa hivi vinaangaliwa sana kwa sababu hakuna kitu Mungu anakupa firifiri. Mungu anataka kimnufaishe huku na wewe kikunufaishe. Chochote Mungu amekupa, mwana wa Mungu, amekupa tu kwa ajili ya kukunufaisha wewe. Anaangalia pande zote. Ndio maana kwamba ni kile Mungu ameweka ndani yako chenye kinaendesha na kufanikisha ufalme wa Mungu na maisha yako. Hata tuangalie kwenye Biblia kuanzia Genesis to Revelation, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtu aliyepewa kitu kwenye Biblia kikawa ni cha kwake kama yeye. Aidha, nilikwambia juzi, nilikwambia tuna madhabahu mbili. Tuna madhabahu ya Mungu na tuna madhabahu ya kawaida. Au madhabahu ya kawaida, ni mimi niseme tu madhabahu ya kawaida kwamba manake ni sasa huko nje ya mambo ya jamii na vitu kama vile pale. So tukisoma kwenye Ufunuo, kwenye kitabu, kwenye Biblia, utagundua wenye Mungu aliwapa vitu fulani havikuishia kwao, vilienda aidha kwa jamii, lakini pia au vilikuja kwenye ufalme. Tumwangalie brother Daudi. Daudi alikuwa muwindaji. Daudi alikuwa mpiganaji porini kule. Sasa Mungu akaona huyu jamaa, sasa inatosha. Alishamlindia baba yake mifugo vya kutosha. Alishalinda mbuzi kondoo wa baba yake vya kutosha. Sasa aje akalinde kondoo zangu huku. You know? So manake kilisaidia kile kilichokuwa ndani ya Daudi, kilishaisaidia jamii yake, kilishasaidia familia yake. Mungu akamwambia sasa it is a time kuja kusave mimi huku juu. Ndio maana tunamwona Daudi anakuja. Na Daudi ni kati ya wafalme ambao tunaweza kusoma kwenye Biblia ambayo historia yao ni ya kuvutia na ni ya pekee yake, yani fulani. You know, kwa sababu gani? Utaona kadri Daudi alivyomfanikisha Mungu na kile Mungu amempa, ndivyo Mungu naye alimfanikisha Daudi. Niliwahi kukwambia, japokuwa tukisoma Biblia utakuja kugundua tu Yesu alikuja kuzaliwa kutoka kwenye mbari ya Daudi, lakini Mungu alitaka Daudi, Yesu azaliwe kutoka kwa Daudi pasipo kona kona. Lakini kwa sababu ya matendo yake ndio alikuja kufanya mpaka Mungu akavuta kamba we mpaka akaleta. Lakini still angalia Mungu alivyo ajabu. Aliyekuja kumzaa Yesu ni yule mama aliyewaokoa, aliyetokea kwenye yule kahaba aliyekuwa kule Jeriko. Yule mama alikuwa anajiuza, ujue. Yule mama alikuwa anajiuza kule.
Siku wale wapelelezi wameshuka kule Jeriko ndani, wakajikuta wameingia kwa yule mama. Wakamwambia yule wakamwambia, jamaa, sisi tukija kurudi wewe weka alama, tunakuja kumaliza mji, tutakuokoa wewe. Sasa yule mama akamwambia itakuwaje sasa, funga kitambaa chekundu dirishani, tukija tukikiona hapo kwa tupagusi, waambie ndugu zako na jamaa. Kumbuka huyu mama alikuwa ni malaya. Kumbuka alikuwa anaujiuza. Kwa hiyo hata kama angelienda kwa wajomba zake au kwa ndugu zake, akamwambia jamani, niko mkombozi, naomba wote leo jioni njooni kwangu. Alikuwa muelewi, kwa alitumia teki. Mimi nahisi atakuwa alitumia kama jamani, leo tuna kikao cha familia. Wanahisi kwamba huyu kahaba leo ana jambo. Ambaye jamani, njooni pale kwangu, nina jambo, njooni. Akawaita kama anawainvite, anakuwa na tukio fulani hivi, kwa sababu alikuwa aminiki. Kwanza alikuwa akienda kwa ndugu zake, wanajua amekuja ili anakuja kujiuza. Alikuwa ni kahaba wa tauni wa mjini. Sio hata alikuwa kahaba wa tauni. Lakini yule mama, wale waliomsikiliza wakaingia. I tell you, ilivyofika sasa Jeriko inabomolewa, wale wa jamaa walipona. Na wao unajua, na wao waliingia Israeli. Waliingia wale jamaa kwa sababu ya yule, sikumbuki jina lake, ukahaba. Aha, Rahabu, yes, Rahabu naye aliingia na ndugu zake. Sasa Rahabu anaingia Kanaani, kuna Israeli, kuna kajamaa kakampenda kule. Watu wanamwambia wewe, huyu unamjua huyu wewe? Mama alishajiuza mpaka ameshachakaa hafai. Unataka kufanya mambo gani? Lakini kati ya huyu ni mama aliyemzaa. Ukisoma utakuta Rahabu ni miongoni mwa watu walio, yani kwenye ile bloodline walimzaa Yesu. Alitoka kwa Rahabu, alitoka kwa Rahabu, akatoka kwa Yesu, akaenda mpaka akaja kwa, ilitoka kwa Yese. Kiti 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 mpaka kuja Rahabu. So unaona bado mahali Yesu alipita, alikuja kuzaliwa ni kwenye ile line ya uzinzi. So nini nataka kuonyeshe? Inawezekana umefika mahali unajiona mimi mambo ni magumu kila kona. Hapana, hapana, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho kinaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Yule mama aliwaokoa wale wa jamaa tu, na yeye akawa miongoni mwa wana wa taifa la Israeli. Kumbuka alikutwa ndani ya Jeriko, watu ambao wengine watu waliangamia kule, lakini aliokoka. Kwa haijalishi nini unafanya, but kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, unapokiuisha kikamtumikia Mungu, Mungu atakuokoa. Rahabu alitumia kibanda chake cha kujiuza kuokoa majeshi ya Mungu. Na Mungu naye akamwambia, mwanangu, sintokuacha. Maanake chochote ulichonacho kinakusaidia wewe na kusaidia ufalme. Lazima ujitahidi, lazima ufanye hii kazi nani amekupa, hii biashara nani amekupa, hii ofisi nani amekupa, hii amekupa. Kwa kaa chini na kaa upige mahesabu, hakikisha unakula na Mungu. Ai, yani usikule mwenyewe, hakikisha unaenda na Mungu sambamba. Leo nilikuwa nimekaa sasa, nilikuwa tumekaa na mke wangu, ananiambia sijui, nikamwambia habari safari. Toka mshahara toka Januari, toka Disemba mpaka leo sijawahi kuweka mshahara mfukoni. Wote toka Disemba na utoa kwa Mungu tu. Na utoa kwa Mungu tu. Na utoa kwa Mungu tu. Toka Disemba, Januari, Februari, March, Aprili, Mei, Juni, mishahara yangu yote mpaka sasa hivi nimeitoa sadaka yote. Hakuna hata moja nimekula. Sasa nikawa namwambia afa, nikamwambia tulia, uone kile Mungu anaenda kufanya. Kama nitatoa mishahara yangu ya miezi 6 yote, halafu Mungu asifanye kitu kwangu mimi na yeye, hakika tutoelewana. Maanake Mungu ni maanishaje? Mungu sio Mungu wa kuchukua, sio Mungu wa kunyang'anya, sio Mungu wa kukupora. Chenye Mungu amekupa anataka kikusaidie wewe na yeye. Shida iliyopo ni kwamba tumeng'ang'ania, havisaidii kwa Mungu. Mungu amekupa kipaji gani? Yaani unajua kabisa kucheza na kompyuta, Mungu amekujalia hiyo, lakini utakie Mungu ile skills Mungu amekupa. Kuna mahali hutaki ifanye, kwa sababu ungeiruhusu ingefanya, kuna vitu kwako vingefanyika. Yaani kuna ujuzi Mungu amekupa, ambao ungeuapply kwenye ufalme, kuna vitu kwako Mungu angevirahisisha. Mungu hafanyi vitu kwa sababu tunamuomba. Mungu anafanya vitu kwetu kwa sababu anaona tunavyomsumbua. Hatumsumbui kwa kumuomba, tunamsumbua kwa kumtumikia. Hello? Sio, umeelewa mtumishi? Soma Matendo ya Mitume 16:14. Matendo ya Mitume 16:14. Fimbo ni kile Mungu ameweka ndani yako cha kuendesha na kubadilisha ufalme wa Mungu na maisha yako. Kinabadilisha. Huo daktari, huo ualimu, hiyo biashara ni fimbo. Ni fimbo. Sasa siwezi kuwa mtumishi, siwezi kuwa pastor. Mimi nahubiri, namtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, halafu bado nalala njaa. Yaani hata nguo ya kuvaa sina. Mimi sitaki kuwa mtumishi. Hatuwezi kuwa leo tunashuhudia kwamba leo Mungu amefanya hivi Glorious, Mungu ametenda huko. Yaani kanisa linaenda alafu unarudi nyuma. Ni mbaya mno. Ni mbaya mno. Ni mbaya. Kanisani huku tunasema jamani, tunashukuru Mungu ametuongezea eneo. Tunashukuru Mungu tumenunua vyombo vya milioni ngapi. Tunashukuru Mungu tumenyanyuka hivi. Alafu wewe huku kwako unasema Eloi Eloi lama sabakitani, nimetoka wapi duniani? Chomoka kwenye hilo kanisa, hata kama ni hapa chomoka, hapa kufai. Mungu hayupo, yani yeye kwake pafanikiwe alafu pako padodi. Huyo sio Mungu wa kweli. Kiwango Mungu anafanikisha kanisa lake ndicho kiwango naye anafanikisha watu wake. Ni kosa la jirani kama kanisa limependeza linang'aa, alafu tunaingia huku tumevaa rubega kama za Kimasai na zingine zimetoboka. Ni kosa. Yaani tunakuja tu kanisani, tende tu. Yaani mpaka ufike kanisani, Bwana asifiwe, alaumiwe kwa mama yako. Huna appetite ya kusema amen kwa sababu kuna mikandamizo, kuna machangamoto napitia yaishi. Yaani kwako hali ni tete, halafu kanisa ni mbaya. Vile kanisa linastawi na wewe ndivyo unatakiwa ustawi. Nakwambia ukweli. Yaani ukiona eti kwamba tunashangilia, tunashukuru Mungu ametupa speaker. Tunashukuru Mungu, Mungu ametupa hivi. Mchungaji anaendelea kunona na kitambi juu, alafu wewe unakuwa kabali. Yaani inabidi utembee hivi kwa sababu ukisimama ni kama tunaweza kuhesabu mbavu. Kiwango mchungaji ananona, kiwango kanisa linanona, ndivyo na washiriki watakuwa wanone. Hello. Bwana asifiwe. Mshirika na hali mbaya. Mimi sitaki mshirika mwenye hali mbaya, nataka mshirika mwenye hali na kona nzuri. Yaani hata una sheni kuliko mchungaji. Bora mimi niwe na hali mbaya alafu uwe na hali nzuri. So, yaani mimi nikienda mimi nakutanguliza wewe mbele, alafu nakuja hapa nyuma. Wewe unasalimia, ndio pastor, Bwana asifiwe. Pastor yuko huku nyuma. Pastor akichekiwa namna hii, ya, ni bora pastor awe na hali mbaya, lakini washirika wasiwe na hali mbaya. Kwa sababu itaonekana pastor anawanyonya washirika. Tutoe sadaka ya kutakaswa. Tutoe sadaka ya kuona mbali. Sadaka ya kuinua mikono ya Haruni na ya Caleb na ya Musa. Tutoe sadaka ya magurudumu ya huduma. Lililowahi kuja chachi. Ile ni fimbo iko kule, inaweza meza chochote kwenye ile familia. Sembuse biashara na uchumi uko nao. Sembuse na ile kibaya, sema huyu mwenyeji wa theatra, mcha Mungu akatusikiliza. Ero alikuwa business woman, alikuwa mfanyabiashara mwanamke huyu. Tena anauza rangi za zambarau. Kuuza rangi sio mashihara ujue. Tena anauza papo. Papo ambayo huku kwetu ndo tunaitumia. You know the meaning of papo? Papo the dominion code, you know. Sasa huyu ndo mama alikuwa anauza, lakini anasema akasikiliza. Huyu mama alikuwa mcha Mungu. Kwa nini alisikiliza? Maana yake sasa huyu mama anasema okay, hii fimbo ya hii biashara nilionayo haitosaidia tu wanasiasa sahi, haitosaidia tu si matakataka sahi, lazima iende kwa sababu ufalme wa Mungu uende. Kile Mungu ameweka ndani yako ndio kimefanya kuna mahali unasikika. Mungu anataka kisifanye usikike wewe tu, na kwake kisikike vile vile. Haleluya. Haleluya. Sina sababu ya kuwahubiria kuhusu mtoe. No, wala sina maana hiyo. Mimi nataka ujijengee mazingira ya kufanya kile Mungu amekubariki kiendeshe ufalme, na huku kikuinue, na huku kibadilishe maisha yako, kitofautishe maisha yako. Haleluya. Namba 3, fimbo. Okay, namba, ngoja kwanza. Ngoja, hapo hapo kwenye hiyo namba. Tunapoongelea fimbo jamani, tunamaanisha ni utumishi. Ni utumishi au huduma, hiyo ni fimbo. Nataka nikutajie hizi fimbo ili usichanganyikiwe. Fimbo ni utumishi au huduma, koma. Kingine ni sadaka. Sadaka yako ni fimbo.
Kipaji au kipawa chako ni fimbo. Ule ujuzi au fani ulionayo ni fimbo. Ule uwezo wa chochote ulichonacho, uwezo ni fimbo. Kibali ni fimbo. Na mengine yanafanana. In bracket ningeweza kuweka pale mwishoni neema. Neema ni fimbo. Ni fimbo. Pastor, mimi nilifikiri unaongelea fimbo ya Haruni na Musa. Sawa, haina shida. Kule ni Agano la Kale, wanaongelea physical kabisa hivi kimwili, fimbo kabisa hii mti huu hapa. Sasa huku tuko kwenye Agano Jipya, tunaongelea kiroho sasa. Neno la Mungu ni fimbo pia hapo. Unaweza weka neno la Mungu ni fimbo, maombi ni fimbo, sifa na kuabudu ni fimbo. Hii ziko mingi. Sasa katika hizo hapo, wito wako ni fimbo. Ule wito uko nao ni fimbo. Sasa hapo ndio unapaswa ujiangalie sasa, ujikague sasa kwamba fimbo ipi kwangu sasa Mungu amenipa. Cause tumesema ni kile kilichoko ndani yako, ni kile chenye uwezo, kinabadilisha mazingira yako na kinabadilisha ufalme wa Mungu, kinafanya ufalme wa Mungu uende, kinafanya ufalme wa Mungu usonge mbele. Huo ndio nani, inakuwa hivyo. Inakuwa hivyo. Chenye kinafanya ufalme uende, chenye kinafanya maisha yako yasonge kiroho na kimwili, hiyo ni fimbo. Sasa niulize, nini huwa kinafanya maisha yako kiroho na kimwili yanasonga? Hicho ndio fimbo. Utumishi, neema, kibali, rasilimali zote za mbingu, nikakwambia hizo zote nini? Ni fimbo. Kile kitu Mungu amekupa chenye unakitumia kinabadilisha maisha yako, kinasababisha ushuhuda, kinasababisha matokeo kwako, hiyo ni fimbo. Chochote ambacho kinaleta matokeo, kinaleta mabadiliko. Nikisema kwenye ufalme wako unanielewa eh? Na kwenye ufalme wa Mungu, hiyo ni fimbo. Hivi ni nini huwa unafanya ile biashara inaenda? Hivi ni nini huwa unafanya ile taasisi inasogea? Kuna kakitu huwa ukifanya, kuna vitu vinaendaga, hiyo ni fimbo. Ni nini huwa unafanya alafu mambo kwako yanakuwa mepesi? Lazima ujue pia eti kwamba ni kitu gani huwa ambacho nikifanya kwa nyumba yangu ninakuwa na amani, kwa biashara yangu ninakuwa na amani na wateja wanakuja, kwa nyumba yangu nakuwa hakuna magonjwa. Ni nini huwa unafanya? Au ni nini? Yani lazima ujue hiyo. Hiyo ndio the main stuff yako. Yani lazima ujue hiyo. Ni kipi huwa nikifanya hata huduma inakuwa nyepesi? Ni kipi nikifanya siwezi pita, fedha zinipiti mbali? Yani the way utajua hiyo, hiyo ndio fimbo yako. Jua, gundua ni kitu gani kule kwako huwa kikifanyika, huwa kikitendeka. Kuna vitu huwa vinaenda free. Nini kinatokea? Hata hamjui. Kuna mtu anaweza nijibu? Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumi. Yaani kuna kitu huwa ukifanya haya mambo milango inafunguka tu. Ukifunga na kuomba huwa vitu vinaenda. Mwingine sadaka ya fungu la 10. Good. Mwingine sadaka shukrani. Mwingine vyanzo vyenu. Kuimba. Sasa mbona siku nangu naimba? Ui. Yaani charta akiimba baba na sasa ndio ile kuimba labda kuzunguka hapa au kuimba praise. Yeye ni kuimba. Sawa, ni sahihi. Maanake yeye hawezi kukosa ibada ya sifa. Maanake akikosa ibada ya sifa amefunga milango yake. Mwingine, uwezesho wa kimungu ambao Mungu amekuweka ndani yako unasababisha unafanya vitu ambao wengine hawawezi kufanya. Nisikilize vizuri hapa. Hii fimbo, huu uwezesho ambao Mungu ameweka ndani yako unakufanya ufanye vitu ambavyo wengine hawawezi kufanya. Sio kwamba hawafanyi, hatufanyi kwa kukopi na kupesti. No, tunafanya kwa namna ya tofauti tofauti kabisa. For example, tuangalie kwenye eneo la utumishi. Ninaweza kukuhubiria Mwanzo moja moja, nikamaliza, akasimama mwingine akahubiri Mwanzo moja ile ile, akaenda akaja mwingine akahubiri Mwanzo moja ile ile, akaenda akaja mwingine akahubiri Mwanzo ile ile, lakini namna inavyokuja kwetu ni kwa namna ya tofauti.
Nyie mtakuwa ni mashahidi. Sasa ni nini? Kila mtu amewezeshwa kwa namna yake tofauti. Kwa hiyo ni fimbo imeweka ndani yako, ambao Mungu ameweka ndani yako ni uwezesho. Unafanya ufanye vitu tofauti na vingine. Yaani unafanya vitu unique. Una discover vitu unique, unagundua vitu tofauti. Hakuko sawa na wengine. Mnafanya kwenye career moja, mnafanya kwenye field moja, lakini namna ya utendaji sasa inakuwa ni tofauti. Chenye kinatufanya ni uwezesho. Wote tunakutana na upinzani, lakini namna tunashinda ule upinzani ni tofauti. Why? Kwa sababu ya uwezesho. Paulo anasema, jamani, mimi ninao mlango uliofunguliwa, uko wazi, uko wazi mbele yangu. Nimefunguliwa kabisa kumtumikia Mungu. Nimepewa kabisa kufanya biashara. Nimepewa kabisa kumwimbia Mungu. Lakini kuna watu wanaopambana kufunga mlango. So na mimi nimeamua sitoki Efeso mpaka nitiwe nini? Nguvu. Manake mpaka niwezeshwe. Manake nini maana ya kuwezeshwa? Ni mpaka niwezeshwe ili niweze kupambana nao wanaopambana kufunga mlango wasiweze kuufunga. Sijui kwa Wakorintho wa kwanza 16:9. Wakorintho wa kwanza, ya, hebu tufungua pale nikuonyeshe. Paulo anasema, jamani, ni kweli nini mimi nimeitwa? Ni kweli mimi ni mtume, ni kweli mimi ni aposto, ni kweli mimi ni mfanyabiashara, ni kweli mimi ni mfugaji, ni kweli mimi ni mkulima, ni kweli mimi ni mjenzi. Hiyo tayari ipo na milango ya oda na tenda iko wazi, but kuna changamoto ipo. Na hii changamoto iliyopo, kuna watu wanaopambana kufunga mlango, nisiitiwe kazi, nisiitiwe kupeleka bidhaa zangu, nisiitiwe wateja wasije. Yaani ipo hiyo kitu inapambana. Lakini kile nimeamua kufanya sasa, mstari wa 8 anasema, kwa maana nimefungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Maana ni kweli kuna mlango, tena anasema ni mlango wa kufaa, sio wa kienyeji. Maana ni maana kuna mahali umepata tenda na hii tenda ina faida. Ni kweli kuna mahali umeitwa kwenda kutumika, na kweli pale mahali kuna watu na tayari upenyo upo na kwa tayari mlango upo, lakini wazee wako watu wanaonipinga, wako watu wanaopinga, wengi wananipinga, wengi wananizuia ili kilichoko ndani yangu kisitoke, kilichoko ndani yangu kisisikike. Yani manake wamefanya hata kama wamezuia mimi wanazuia mimi nisisikike, nisiinuke, manake wanafanya maisha yangu yawe duni, wanafanya mimi niwe maskini, wanafanya mimi niwe pale chini. Lakini nimegundua sasa, turudi mstari wa 8, twende mstari wa 8 tuone kama sikosei, mstari wa 8 pale, mstari wa 8 pale. Lakini sasa ukitaka kusoma inapoa hivyo, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste. Kwa nini anasema nitakaa Efeso mpaka Pentekoste? Anasema mazee mimi sitoki hapa. Pentekoste maana yake ni kutiwa nguvu. Nitakaa Efeso mpaka nitiwe nguvu, mpaka niwezeshwe. Halo, awezeshwe vipi? Ili wanaompinga wasiweze kunipinga, wasifanikiwe kunyang'anya kila ambacho Mungu ameniahidi. So fimbo ni uwezesho wa kiungu ndani yetu ambao unatuwezesha kufikia vitu vyetu, unatuwezesha kufikia hatima zetu, unatuwezesha kupambana na wapambanao kufunga ile milango iliyofunguliwa mbele zetu. Msimu wa pili, kuna aina ya mlango. Kuna aina ya mlango umefunguliwa mbele yako, kuna aina ya baraka mbele yako, lakini kuna majaruba yanapambana. Bila nguvu ya uwezesho ndani yako, bila hii fimbo ya uwezesho ndani yako, hautoweza kuwashinda. Ila mimi nakuhakikishia kupitia fimbo ya uwezesho utaenda kuwashinda katika jina la Yesu. Nasema utaenda kuwashinda katika jina la Yesu. Utaenda kuwashinda katika jina la Yesu. Anasema aisee, nimeitiwa. Ni kweli nimeitwa. Ni kweli. Lakini hata kama nimeitwa, hata kama nimeambiwa nitafanya biashara Madale, hata kama nitafanya hivi, nitatumika hivi, kwani kwa nini watu wengi wanapita kwenye vitu? Ama nilikuwa nafundisha watu fulani juzi kuhusu characteristics au namna ambavyo watu ambao wamepita kwenye hizi mambo ya mizimu, vile ambavyo zinapinga watu na vitu inaharibu. Nikawaambia cha kwanza, hata kama sijaongea na nyie sana, mmoja aliniuliza akaniambia, naomba uniambie mizimu huwa inapambana nini kwenye maisha ya watu? Nikamwambia cha kwanza itapambana na uchumi. Yaani mahali itakuzuia ni kwenye uchumi, itakupiga tu. Namba 2, itapambana na wewe vibaya mno kwenye eneo la utumishi. Itakuwa inaongeza. Ikija kuongeza kipengele cha tatu, itapambana na ndoa. Ikifeli kuachanisha, italeta magonjwa, italeta vurugu na makwazo. Nikawapa hapa baadhi ya vitu pale. Sasa fimbo yenye inatusaidia ni uwezesho. Ni kweli upo eti mlango kabisa, na kuna saa unaota unahesabu dola, unahesabu paundi, huu ndio mlango wa kufaa sana. Lakini japokuwa mlango unakufaa, wako wenye wamepambana waufunge. Kwa nini wanapambana waufunge? Kwa nini wanafight waufunge? Kwa sababu wanajua wakiachilia itaenda. So hatuwezi, chenye kinatusaidia ni uwezesho. Luka 24 nafikiri 49 anasema hivi, ero msiondoke hapa, kaeni mpaka siku mpaka mpokee fimbo inayotoa uwezesho. Si mtu mmoja aseme amina. Si mtu mmoja aseme amina kubwa. Lakini natazama nawaleta juu yenu, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvike uwezesho utakao juu. Without uwezesho hakuna mahali utaenda. Tunahitaji fimbo inaitwa uwezesho. Tunahitaji kuwezeshwa. Hero, shetani anapambana na sisi vibaya mno. Wewe unajichukulia kawaida, wewe unajichukulia nomo. Devil anapambana. Chenye kinatusaidia ni hiyo fimbo ya uwezesho, kwa sababu anatuwezesha. Hello. You know the meaning of kutuwezesha, manake anatufanya hivi, pale adui alitaka tuishie, anatupeleka zaidi ya. Msimu wa pili ukapelekwe zaidi ya katika jina la Yesu. Nasema msimu wa pili ukapelekwe zaidi ya katika jina la Yesu. Mungu akakuwezesha in Jesus mighty name. Hallelujah. Fimbo ni uwezesho wa kiungu ndani ya mtu. Waamuzi 14:6. Tunamwona brother nani? Samson. Alipewa huo uwezesho, alipewa hiyo fimbo. Jamaa likawa linachana. Anachana simba kama karatasi. Anachana dubu kama karatasi. Mpaka wazazi wake wakabaki wanashangaa, hiyo ni fimbo. Ni nini Mungu ameweka kwenye mikono yako? Kuna uwezesho Mungu ameweka kwenye mikono yako. Mwanangu, konokono watazaliana kama mende. Hivi ulishagunduaga wanyama au wadudu ambao hawana faida ndio wanazaliana sana? Ulishagunduaga hiyo? Kuku hawazaliani mno sana. Na kuku akitotoa faranga 10 wanaweza wakapona wawili. Lakini angalia mwewe walivyo wengi. Kwanza angalia kuku walivyo wengi. Wala ambao hawako na faida vinazaliana mno. Vile venye viko na faida vizalii sana. So kile adui anachofanya, anakuta hii mikono amepandikiza, yani unazalisha vitu ambavyo ni nonsense. Unazalisha hasara, anaondoa ile faida. Unahitaji neema ya uwezesho, unahitaji fimbo ya uwezesho kwenye mikono. Kila utakachokishika kisisimame, kisiwe tasa, kisiwe mapoza, kisiwe kwa namna yoyote. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hebu sema amina kubwa, usingizi ukuache. Hebu sema amina kubwa, usingizi ukuache. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake, lakini hakuambia baba na mama yake aliyoyafanya. Wazee walitangulia tu mbele, simba akaya, jamaa akamdaka. Kila anayekujia kwenye ndoto, yani chochote kinachokujia kwenye ndoto kibaya, nenda kakichane chane katika jina la Yesu. Hao unaoota nao kwenye ndoto, mwanangu, nakutangazia uwezesho kwenye hiyo mikono, nenda kawachane katika jina la Yesu. Iwe ni mama mkwe, pasua kichwa katika jina la Yesu. Iwe ni baba mkwe, pasua kichwa katika jina la Yesu. Iwe ni jini mahaba, kata shingo katika jina la Yesu. Iwe ni mchawi toka kijijini, kata shingo katika jina la Yesu. Na itangazia mikono ile fimbo ya uwezesho katika jina la Yesu. Na itangazia mikono ile fimbo ya uwezesho katika jina la Yesu. Herode, nenda kapigane na ukashinde katika jina la Yesu. Herode, nenda kawaferenge na uje na testimony katika jina la Yesu. Hauwezi kushinda kimwili kama hujashinda kiroho. Mtu anayekuja analala nao kwenye ndoto, unakuwa uko wapi mpaka unamwacha anamaliza zake? Ero kule kwetu tunasemaga mkabe. Nikisema kwa Kimeru ni matusi. Mnige, kata shingo. Kata shingo. Mtu anakujaja anakuwekea chakula mdomoni umelala. Come on guy. Mpige kidole kwenye koromeo afu toka nalo. Hello. Yaani tunaota mteta anakumiminia sijui nini kwenye machuchu kwenye miguu. Huyo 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 huyo. Utasema cha baridi.
Cha baridi. Hiya! Hebu ile hasira Roho Mtakatifu iwake ndani yako katika Yesu. Na hiyo mikono ikawezesha katika, yaani mkwide. Kule tunasemaga unamkwida, mpe super. Ah! Come on guy. Yaani kuna saa huwa namshukuru Mungu sana. Kuna saa zile kaja tunazile kwenye ndoto. Yaani unashangaa mimi nimewahi kuota ndoto, mtu amekuja nikaingiza mkono kwenye koromeo, nikaona umetokea upande alafu nikatoa. Nikamwambia upo? Kwenye ndoto afu very alafu niko yani kimzaa tu nikamwambia upo. Nafanya hivi. Sasa kutokana na ule mzaa niliofanya nilishtuka kwenye ndoto bila kumalizia. Unajua mizaa nayo sio mizuri. Lakini wewe eti mpaka mtu anakuja eti anakupapasa papasa, unasikia kabisa huyo huyo. Mikono yake lakini na joto vizuri. Hero, kuna nani mmoja alikuwa anaitwaga nani? Boliang au? Anakupiga finga anatoka na macho. Hero, nenda katoke na macho yao kwa jina la Yesu. Unajua wakati mwingine akuletea sura ya baba yako au mama yako aliyekwisha kufa, alafu unajua ni mama au ni baba anakupa maagizo. Mkwide uone kama hajabadilika. Yaani unaweza ukakwida ukakuta limekuwa kitu la ajabu, ukasema ukapiga kelele kwenye usingizi, haijawahi kutokea. Ase, hiyo mikono Mungu aitie nguvu katika jina la Yesu. Ero ukirusha uwe ni upanga katika jina la Yesu. Ero ukirusha uwe ni moto katika jina la Yesu. Ero ukirusha uwe ni sime katika jina la Yesu. Ero ukirusha uwe ni nyundo katika jina la Yesu. Nenda mwanangu kashinda in Jesus. Kama Samsoni, okay, hatuwezi basi kwenye mwili. Kama Samsoni alichana simba kama karatasi, hata kwenye ndoto hatuwezi jamani. Kila mahali tunaonewa. Kila mahali tu. Mimi nasema wewe sio msimu wa kuonewa. Yaani kwanza ukilala, Roho Mtakatifu uko na mimi, tulale pamoja. Come. Njooni, kumbafu nyie. Usila jicho moja liangalie lingine likae. Jo, mbona mji? Na adabu. Hii mikono imevalishwa. Sasa kuna wakati unalala, unachukua t-shirt yangu uliniibia kwa siri, umebeba stika yangu, umebeba kalenda, unalala nazo. Wasije leo. Ndo kwanza wanakuambia naam, tuko hapa. Unahitaji fimbo, unahitaji uwezesho. Wakija mwanangu ukifanya namna hii ni moto. Wakija namna hii ukirusha mwanangu ni upanga. Wakija namna hii ukirusha mwanangu ni sime. Wakuogope katika jina la Yesu. Nasema wakuogope katika jina la Yesu. Ukawatishe katika jina la Yesu. Yeah. Samson mpaka mama anakuja Waamuzi 14:9. Tunapaswa tufanye kama vile wanavyofanya, lakini hatupaswi kukopi. No, tusikopi tukafanana nao. Tujifunze kwao. Tujifunze kwao, ila tusikopi kutoka kwao. Haleluya. Sasa mnaelewa mtumishi? 14:9 Waamuzi. 14:9 Waamuzi. Akatwaa asali mkononi mwake, akaenda mbele huku akila. Alipokuwa akienenda, akawafikiria babaye na mamaye, akawapa nao wakala, lakini hawakumwambia kuwa ameitoa hiyo katika mzoga wa simba. Jamaa alimaliza ile fimbo, iliisha. Kuna vitu unakula, mwenye aina ya fimbo ulionayo hawatakiwa kukule hiyo. Yeah. Kuna vitu unaongea, mwenye aina ya fimbo ulionayo hawatakiwa waongee vile unaongea. Mwanangu, ukianza umalaya wa madhabahu hapa na pale, ile fimbo Mungu alikupa huwa inakufa. Samsoni aliambiwa asikule. Kumbuka zote ni asali. Hey, ngoja nikufundishe kitu hapa. Kumbuka zote ni asali, lakini aliambiwa, je, ameila kutoka wapi? Yote ni maneno ya Mungu, lakini umeyakula kutoka wapi? That is honey, inaitwa honey, okay? Ni asali na inalaza ile ile na utamu ule ule. Oh my God! Lakini ameila kutoka wapi? Neno lile lile lina ufunuo ule ule, lina nguvu, lakini umelikula kutoka wapi? Ana hata kama nikimalizia mkesha hapo, utakuwa umepata neno la kukumalizia mwaka.
Sio kila mahali ambako wewe wanakula kiroho, wewe unatakiwa uilishe roho yako. Lazima uwe makini na aina ya msosi unaolisha roho yako. Mimi sisemi, sijakwambia ufie hapa. Hapana. Hivi unajua watu wa Dar es Salaam wana maringo sana. Yaani mtu anakuambia, si unajua wakati unaenda nani, ukienda Mikocheni ile nyumba ya Warioba hapo, afu nyumba ya Kikwete hapo, afu unaingia hapo. Wewe ulikariri mpaka nyumba za watu wapi? Kaua fimbo. Mtu aliyekuwa anachana simba, mtu aliyekuwa anaua simba, mtu anachana karatasi, ile fimbo ilifia pale. Kwa hiyo pia hapo tumepata pointi kwamba fimbo inaweza kufa kulingana na kile kinacholishwa kiroho. Mwanangu, naomba unisikilize hii pointi ninayokuambia. Nisikilize tu kama unielewi, lakini unaweza ukaielewa. Kile unacholishwa kiroho kinaamua sana kuhusu maisha yako ya ndani na nje. Namaanisha kile unacholishwa kiroho kinaamua maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Angalia Samsoni, tumesema asali ni neno la Mungu. Badala ya kule ile neno liliua maisha. Kwa kuna neno unaweza ukapata badala ya kukukuza likakuweka hapo down. Lazima uwe makini. Lazima uwe makini kwa sababu neno ni chakula cha roho. So kadri roho inavyozidi kukua, kadri roho inavyozidi kustawi, kadri roho inavyozidi kuenea, ndivyo na mwili unakuwa na kuenea. Ndio maana nilikuwa nawaambia watumishi hapa, anzisheni huduma za online, pigeni huduma za online, pigeni, mlishe watu vitu sahihi kule. Watakutakaje wasipokusikia? Mimi nikishakuwa na baba yangu ndio hapa, kila kitu kimeisha. Mimi nitatumika chini yangu, niue nichinje, mimi nawe taenda nawe popote. Ni sawa, sikatai, lakini kuna vitu vingine unaweza ukatufanya nje ya boksi. Kuna vitu vingine unaweza ukafikia watu. Yaani naamua kila siku, usifanye siku ya ibada na ibada hapa. Kila siku Jumanne, Jumatatu usiku saa 3 naruka hewani. Wanisikilize wasinisikilize, watajua wao. Anaweza akatokea huko huyu. Sikiliza nikwambie. Shida yako huna maono, shida yako huna malengo, shida yako huna mipango. Kwa hata akikuuliza nikufanyie nini? Me. Me. Yes you. Me. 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 Kwanza nitamuuliza kwenye eneo gani? La kanisa au la familia? Kwenye kanisa. Ui, unataka vingapi? Naweza nikavishusha hata kama niko kwenye ndoto. Wewe una maono gani? Una malengo gani na ile huduma ulionayo? Ni kweli kwamba kazi inafanyika kama kizuio cha utumishi wangu. Lakini ningeamua nikatulia online, nikatulia. Sasa hivi niko mbali sana. Nini napaswa kufanya ili niweze kutumia fimbo yangu au fimbo na matokeo wao? Naomba nimalize ili nikae. Naomba nikupe hii pointi alafu tuendelee. Nini napaswa kufanya ili niweze kuitumia fimbo yangu? Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, ule uwezesho uwe ndani yangu, ile nguvu ya uwezesho, ile fimbo uwezesho iwe ndani yangu katika jina la Yesu. Hii mikono ikatiwe nguvu, hii mikono ikatiwe nguvu. Ongeza sauti, hii mikono ikatiwe nguvu katika jina la Yesu. Daudi anasema mikono yake imefundishwa vita, nami ninaomba mikono yangu ikafundishwe vita. Ile fimbo ya uwezesho, ile fimbo uwezesho na itangaza kwenye hii mikono, kwenye hii mikono, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu natangaza ile nguvu, ile nguvu ya uwezesho kwenye hii mikono, kwenye hii mikono, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kila mauti, kila hasara, kila udhaifu, kila ulegevu kwenye hii mikono, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho, hiyo nguvu, huo udhaifu, huo ulegevu, huo uonevu, hayo maposa, huo uluzu kwenye mikono, maanisha, maanisha, maanisha. Sikusikii, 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 sikusikii. Come on. Yes, kwenye mikono, kwenye mikono, kila udhaifu, Kila ulegevu, kila udhaifu, kila ulegevu, kila udhaifu, kila ulegevu, kila udhaifu, kila udhaifu kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, kila utasa, kila uluzu, kila mapoza, kila ulegevu, kila kunyang'anywa, kila kuporwa kwenye mikono, kila kuzika, kila kupoteza kwenye mikono, right now, right now, ile nguvu kwenye mikono, ule uwezesho, ule uwezesho wa kiungu kwenye mikono tunautangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti yote, uovu wote, ulegevu wote, udhaifu wote, potefu wote, roho ya kunyang'anywa, roho ya kunyang'anywa, roho ya kuporwa, roho ya hasara, roho ya madeni, roho ya kupoteza kwenye mikono. Kedei, Kadosh, Pedos, Kadeia, Pedona, Pedigos, Kadolia, Raneya, Peliato, Pedos, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. In Jesus name we pray. Amen. Nini napaswa kufanya ili niweze kuitumia fimbo yangu? Nini napaswa kufanya ili niweze kutumia fimbo yangu? Tumesema fimbo ni kipawa, ni utumishi, ni wito, ni neema, ni kila ambacho Mungu amekupa au kile Mungu amekuwezesha ukakipata. Cause hata kama nilisomea ualimu, Mungu ndiye aliniwezesha. Hata kama nilisomea mambo ya finance, ni Mungu aliniwezesha. So tutagundua vyote tulivyo navyo ni Mungu ametupa. So kama ni Mungu ametupa, hajatupa tu vitufai sisi wenyewe, ametupa vimfae yeye na jamii yake. Haleluya. So nini napaswa kufanya ili niweze kuitumia fimbo yangu? Number 1, lazima ujitambue. Hili bwana hapa sasa, kwa watumishi mko hapa, mtanisikiliza afu mtaelewa. Ama lazima ujitambue. Miongoni mwa vitu vinavyotuchelewesha kwenye mafanikio ni kutokujitambua. Yaani pastors, nisikilizeni kwa makini sana. Miongoni mwa vitu vinavyotuchelewesha kwenye mafanikio ni kutokujitambua. Nakwambia ukweli. Kutokujitambua ni ugonjwa ambao utakusababisha, si nikwambie uishi kama nini, yani hata wewe malizia mwenyewe. Ni ugonjwa utakaosababisha uishi chini ya kiwango cha maisha uliokusudiwa. Kutokujitambua itakufanya uishi chini ya kiwango cha maisha ulichokusudiwa. Lakini kutokujitambua itakufanya uwe mhangaikaji, uwe mtangaji, uwe mdangaji wa kiroho. Acha niseme hivyo. Itakufanya uwe mtangaji, uwe mhangaikaji, uwe mdangaji wa kiroho. Pastor, mbona unaongea maneno magumu hivi? Ndio Roho Mtakatifu anataka ayaongee leo. Kutokujitambua mtumishi. You know what? Kutokujitambua itafanya uolewe na wrong man na itafanya nioe wrong woman. No. Kutokujitambua. Cause when ukishajitambua, my friend, naomba nirudie hili kwa makini na vijana mnisikilize. Kutokujitambua itafanya uolewe na mtu sio sahihi na uoe mtu ambaye sio sahihi. Kutokujitambua. Naomba niongee kwa pozi sana hapa, wakubwa wenzangu wataelewa hapo. Kutokujitambua kitakufanya uwe mtafutaji kila siku asiyefanikiwa. Kutokujitambua kutakufanya uwe mtafutaji kila siku asiyepata. Yeah. Kama unajua mimi ni askari, sawa bana, eh? Alafu mimi askari nataka nioe na mimi naenda kumuoa askari mwenzangu. Sasa watoto watalelewaje? Wote hatuko nyumbani. Okay, you know I'm a pastor. Mimi ni pastor. Kama ni pastor, natakiwa nioe mtu aina gani? Naenda kuoa nesi. You know, naenda kuoa askari. Unaona hiyo ni vitu viwili tofauti, eh? Sasa pastor usiku uko nyumbani, mama ako kwa geti analinda huko. Wewe ni pastor.
So kumbe kujitambua kwako kutakusababisha uwe na right partner kwenye maisha. Sijui niwekeje hiyo partner, mtajua wenyewe. Yaani kujitambua kwako kutakufanya uwe na mtu sahihi wa maisha yako au kwa maisha yako. Kile kilifanya ndoa za watu wengine zina survive na zinaendelea kusurvive ni kwa sababu kuna mmoja alijitambua. Kumbe unajua umeoa mwanamke, kumbe umeoa mwanamume mwenzio. Fua boxer za mume wako. Kwa sababu eti umesoma, kwa sababu eti una hiki, kwa sababu wewe, hebu shika adabu yako. Usiolewe, naomba tafadhali, naomba usiolewe kama una hizo tabia. Naomba usiolewe, naomba tuendelee kukaa mimi na wewe hapa. Hilo ninakubali, tukae. Kama unajua kabisa siwezi kwenda kumfanyia mume wangu majukumu ambayo mwanamke anatakiwa kuyafanya, kwamba siwezi kwenda kuwa na majukumu kila bana, tumeumba watu wawili tofauti, mke na mwanaume. Tumeumba na kila mmoja amepewa majukumu yake, na kila mmoja anapaswa awajibike kwa wakati wake. Nirudi kwenye somo langu, mimi naona Clara ananipiga chabo tu. Wewe ndio kweli sister, kama huwezi kaa kwa kutulia hapa, nitakulea kiroho na kimwili. Yeah. Chenye kinatuchelewesha kwenye hatima zetu ni kutokujitambua. Chenye kinafanya tunaboronga ni kutokujitambua. Chenye kinafanya unadanga kanisa tu kanisa, madhabahu tu madhabahu ni kutokujitambua. Ukitambua umebeba nini, utatambua kinataka kuhani wa aina gani wa kukilea. Acha nirudie. Ukitambua umebeba nini, ukijitambua umebeba nini, utatambua unahitaji kuhani gani wa kukilea. So sio kila kuhani anaweza kukulea. Hapana. Sio kama kila kuhani anaweza kukulea. Hapana. Huwezi. Kuna aina ya kuhani anayeweza kukulea. Ndio maana nasema kwa mfano mtu akitoka hapa akaenda kwenye kanisa la kiroho, msihangaike naye. Yaani kwa mfano umeenda kwa mtu akwambia, mimi nimehamia kwenye ile kanisa pale la Pentecoste. Basi Mungu akubariki. Mwacha aendelee. Msimtoe mtu kwenye kanisa la Kipentekoste mkamleta huku, mtaleta majipu. Tutafute wale ambao hawamjui Yesu. Lakini kama alitoka hapa na mada mzuri anaendelea na wokovu mbele, tumuombee, songa mbele, achana naye. Mungu atupe watu ambao wanamtaka Mungu. Tusitoe watu kwenye wokovu tukawaleta kwenye wokovu. Kwa sababu gani? Ukimtoa samaki hapa bahari ya Hindi, ukimpeleka ziwa Victoria, hatofitiana na yale maji. Si ndio? Maji ya ziwa ni yana chumvi kweli? Maji ya ziwa yana chumvi? Hayana, eh? Ila maji ya bahari, ila yote ni ma. So ukimpeleka huyu yule ukamleta huyu yule, utachanganya mafaili. Kwa unaweza ukamtoa dokta hapa ukampeleka kanisa lingine, umejua hamia huku kwetu, hamia huku kwetu. Sasa yale maji hayana chumvi, haya huku yana chumvi. Hataweza kusustain, hataweza kuendelea. Kila mtu ana mahali pake pa kuendelea. So kile kinatusaidia hata huduma zetu zistawi mapema. Unavyojitambua mapema ndivyo utakavyolifikia kusudi mapema, na unavyozidi kuchelewa ndivyo unavyozidi kuchelewa kulitumikia kusudi. So chenye kinatufanya tuweze kulitumikia kusudi, tena ngoja nikwambie, kwenye kujitambua itakufanya utumike wakati sahihi, sehemu sahihi na kwa wakati. Haya, jiandikeni wenyewe, itawasaidia hiyo. Kwenye kujitambua itakufanya yani kabisa utumike mahali sahihi kwa wakati sahihi na kwa alafu upate na matokeo sahihi. Kujitambua kutakufanya usiwe na matokeo, lakini kujitambua itakufanya uwe na matokeo. Kuzuku kwa right place, kwa right time na kwa watu sahihi. Tambua, jua ni huduma gani unayo. Watumishi, jua ni huduma gani ninayo mimi kama na Glorious. Ndio kujitambua. Kwa fimbo yangu ni ipi? Ni ya usafi. Dumu kwenye usafi. Chenye kinafanya tuweze kuwa kile tunatakiwa kuwa ni kwa sababu ya kujitambua. Hebu mwanangu, angalia ni aina gani ya fimbo iko ndani yako. Inawezekana una zaidi ya fimbo moja, sikatai, lakini ipi ambayo Mungu amekupa ambayo hii Mwanangu, ndio ya kunyoosha maisha yako. Okay. I'm a pastor. Mimi sijijui, angalia, ngoja nijitolee mfano mwenyewe. Kile nilichemka na kufanya ujinga. Labda nisingeonana na wewe, lakini kama Mungu alikuwa amepanga angepanga, lakini kuto kujitambua. Nasema mimi sisikii wito wa kuwa mchungaji, mimi nitakuwa tu mzungukaji huko na huko. Mbona sasa umekuwa? Kuto kujitambua kutakuchelewesha, lakini kuto kujitambua kutasababisha upite kwenye mapito. Yeah, kwa sababu kuna vitu utakuta unavifanya kwa sababu hujitambui. Hivi mfano, mimi nahisi Samsoni sio alikuwa hajajitambua, sio alikuwa hajajielewa, kwa sababu angekuwa amejitambua vizuri yeye ni nani, asingekula ile asali. Na anabatizwa kwa sababu aliambiwa, brother, usile vitu vilivyooza, usile nyamafu, usisikilize kila neno. Sasa unasema wewe ni mtumishi, umewekewa mikono na wachungaji kama 100 na umedumaa. Sikiliza nikwambie, usipojitambua utakuwa kubandikwa mikono kila siku na utajikuta nywele zimeisha kuliko za kwangu. Nakwambia kweli, usikubali shida ikakuendesha, kubali kusudi likakuendesha. Hello? Usikubali changamoto ikakuendesha, kubali kusudi likakuendesha. Hebu angalia saa hii, ule wito uko nao, huu wito wangu uko nao ni wito wa aina gani? Unanitaka niendeje? Unanitaka niishije? Unanitaka nifanyeje? Mimi nimeishi miaka 6, hata maombi hajui niliko. Hata mamangu anajua tu niko Dar es Salaam. Hata mwanamke sina, niko hivi niko. Lakini hakuna siku nilimkosea Mungu. Hakuna siku nilikosa nidhamu. Hakuna siku nililivunjia kanisa heshima. Nimeishi kwenye ile misingi ya neno la Mungu mpaka niko leo. Ukijitambua utaishi kwa nidhamu. Utaishi kwa nidhamu. Lakini usipojitambua bro, utaharibu. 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 Usipojitambua utajikuta unaishi kwenye maisha ya kukosea. Kwenye maisha ya kukosea. Kwenye maisha ya kukosea. Cause hujitambui. Lakini you know, mimi ni mwalimu wa neno, lazima niishi kama mwalimu wa neno. Mimi nina fimbo ya uinjilisti, nitaishi kama mwinjilisti. Mimi nina fimbo ya kitume, nitaishi kama mtume. Mimi ni mwimbaji, lazima utaishi kama mwimbaji. Hutotamani uishi kama wengine wanavyoishi, utatamani uishi we kama wewe. Hello? Kuna majitu waimbaji lakini hawajajitambua. Hawajijui kwamba ni watumishi, hawajui kwamba ile ni fimbo, bado wanaishi the free life, wanaishi maisha ya kawaida. Huwezi kuniambia wewe ni mwimbaji alafu unasema mtakatifu, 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 alafu tukujikuta unanuka kuliko nyumba ya nguruwe. Hujajitambua. Huwezi kuniambia wewe ni mwana praise unasema mshukuruni Bwana, alafu kifika kwenye action wewe haufanyi. Hakuna. Niambie ni kipi ninachokufundisha hapa ambacho sikiishi, ambacho sikifanyi. Niambie, nyosha mkono niambie, tunaongea kwa ukweli. Kipi ninakufundisha hapa ambacho nakwambia tufunge, tumtolee Bwana, tuombe, tuwe hivi, alafu mimi sikiishi kile? Kipi? Sasa na nyie mnaishi kule, mnatuambia tumshukuru Bwana, mshukuruni Bwana. Hey, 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 hey. Tukija kwenye wakati wa kushukuru, mpaka msimamishe huduma ndio mnashukuru. You know shida ni nini? Haujajitambua wewe ni ambassador wa Kristo. Maana kwamba Irene unatakiwa uishi kile unachotuimbia mama. Ni wa upendo, ni wa upendo, ni wa unatupenda. Au ndo unakutana mimi tena unisalimii. Upendo uko wapi ulikuwa unatuimbia? Tumtoleeni Bwana. Wakati wa kutoa wana praise wote wanafunga macho. Tumtoleeni Bwana, toa ndugu, toa ndugu. Ukiwapelekea chombo wamezama, wajifanya wamezama. Toa ndugu, toa ndugu.
Ai, ni kuto kujitambua. So the first, ili Mungu aweze fimbo yako uweze kuitumia ili iwe na matokeo, iwe na mafanikio, lazima ujitambue, kwa sababu unapojitambua inakufanya ukae kwenye nafasi husika. Unapojitambua inakufanya ukae kwenye nafasi husika. For example, kama Mungu amekupa mafuta ya uimbaji, alafu wewe umekuja kuwa mchungaji, hii Mungu hutoweza kutawala kwenye uchungaji huku kwa sababu mafuta uliopewa ni ya uimbaji. Kama Mungu amekupa mafuta ya kitume, sema sasa siku hizi mitume na wanafungua makanisa, unajua. Mimi natamani Mungu angeniambia sasa, Ndewa, ondoka nenda kafungue kanisa lingine sehemu nyingine. Mimi naenda tu huko na huko. Mimi ndio hiyo naipenda. Lakini unajua kulea kanisa, watumishi, ngoja nikwambie, upako ni asilimia chache sana kwenye kuendesha kanisa. Kanisa mama linataka hii. Kwa hiyo kujua kanisa linataka hii. Kanisa linataka management. Oh. Oi. Kanisa halitaki tu pokea, pokea, pokea hiyo hiyo hiyo, hiyo pokea. Kutu. Baada ya hapo huwa inaisha. How to manage those peoples. Si mnaelewa? Hello? Hamtosema amen kubwa kwa sababu ni kama wote mnaenda kwa wachungaji hapa. So hii unavyojitambua inakufanya uanze yani kujitambua ni kuanza, inakufanya uanze kufanya maandalizi mapema. Mwanangu, kama umeshajua hapa ninavyoangalia hizi chenga chenga, uchungaji si ukwepi, nenda mlimani. Mimi sikwambii tafuta wafadhili. Oh, sikiliza nikwambie my friend, naomba unisikilize kwa kuka, naomba unisikilize ukiwa umekaa hivyo hivyo. Hata nifunge siku 80 kavu hapa. Kuna tofauti ya maombi ya kavu nyumbani na tofauti ya maombi ya mlimani. You know what? Ngoja siku moja nitakuja kuwafunzeni kuhusu faragha au kuhusu kujitenga. Kujifungia hapo sawa, sikatai, siliji miaka mingi sana. Hero, kuna tofauti ya mlimani na kuna tofauti ya nyumbani. Nilishawaambieni zamani sana hiki tuliwafundisha. Maombi utakaoombea nyumbani ni tofauti na maombi utakaoombea hapa madhabahuni. Ni tofauti na maombi utakaoombea mlimani. Hii ikae kwenye akili yako mamake. Yaani hiyo ikae dunde huko. Kwamba na ungelijua kwamba saa hii ni, ngoja nikwambie, kuna mahali tumesoma kwenye Luka 26:49. Kuna mahali tumesoma kwenye Wakorintho wa kwanza 16:8. Paulo akasema mimi nitakaa Efeso mpaka nitiwe nguvu. You know mahali tusema anamaanisha nini? Maana yake pa kutiwa nguvu ni mahali pa kupewa maagizo mapya. Kwa nini mimi natamani kila mwaka nipate siku 40 za kukaa mlimani? Kila mwaka nipate siku za kukaa mlimani. Hii maana yake ni kwamba unaenda kupokea maagizo mapya brother. Kuna anayepokea maagizo mapya na kuna anayepokea maagizo ya kwenda kuanza. Mimi siamini, lakini kila mtu ameitwa kwa tofauti yake. Lakini I tell you the truth. Kama unajua miaka 3 utakuja kuwa na kanisa, hakikisha katika siku 300, miaka 300, miaka 3 mara 300 ni karibu siku 1000 na mia kadhaa. Hakikisha katika siku 1100 na kadhaa, hakikisha siku 1000 umefunga. Mimi nakwambieni, sikiliza, kila mwenye ako na huduma iko mahali. Achana kwenda na kuwa na huduma ya kwenda kujiandaa wakati umeshaanza. Linda hiyo kitu. Usiende kuanza huduma alafu ndo unajiandaa na huduma. Kwepa hiyo kitu. Anza kujiandaa kabla hujaanza huduma. Yesu alifanyaje? Alijiandaa kwa miaka 30. Tunajiandaje baba? Ya faragha na Mungu. Kuna mahali kwa mfano sasa hivi leo ukiniambia niende, nalazimisha kwenda mlimani siku 40. Ni ngumu na haipaswi. Huwezi kuliacha kanisa mwezi. Ni ngumu. Kibinadamu ni ngumu. Kuna mahali ukifika huwezi kwenda kukaa mlimani siku 40 za siku 21, huwezi. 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 Kwanza majukumu ya familia yamekukabili, majukumu ya huduma na mambo mengine yamekukabili. Wanangu nisikilizeni. Wale ambao mnataka kwenda kuanza makanisa miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo, wow, Mungu ni mwema, mna muda. Hii.
Tafuta pori kajifungie. Mwambie Mungu nipe maagizo. Oh, Yesu alivyowaita hawakuambia endeni mkaanze kanisa, aliwaambia kaeni hapa. Mahali pa kukaa ni mahali pa kutiwa nguvu. Mahali pa kukaa ni mahali pa kupewa maelekezo mapya. Mahali pa kukaa ni mahali pa kupewa divine direction. Unaelekezwa. Hey! Mimi ukienda kuanza kanisa, mimi sikwambii kwamba nenda kuhubiri, wala sikwambii unabii wa mwaka na mwezi lazima vifanane na vya kwangu, wala sitokuweka hizo boundaries. No, ni wewe uamue. Lakini mimi siwezi kuambia nenda kahubiri, nenda kafanya. Mimi kile ninachokwambia baba, tufuate misingi ya imani yetu ya Glorious ni hivi 1 2 3, nenda kajipambane. Yeah. Ukisema unabii wa mwaka tunaweza tukafanya ukao mmoja. Lakini unabii wa mwezi hiyo ni wewe lazima upambane nayo ukitaka. Lakini ukisema naenda na hiyo hiyo, kuna nani yule jamaa mmoja anaitwa somebody Bishop aliko mchungaji wangu utaonekanaje? Wewe umebaki na hizo idea na imekublock, kuna mahali umeshindwa kwenda. Yeah, umeshindwa kwenda. Uoga wako umekuzuia, uoga wako umekuchelewesha, umeifunika fimbo. Kesho natamaniki kweli, natamaniki kweli, natamaniki nifanye hivi, natamaniki ninunue meza ya Bwana. Tumeshaileta sasa, imekula kwako. Cheki sasa, imeshakuja. Umeshafunikwa hapo, unajua. Kile kilikuwa Mungu akufanyie kupitia meza ya Bwana hakiko tena. Hakiko. Mungu alikupa nafasi ukafanya, sema hii ni sauti gani? Hapana, itakuwa ni roho ya kujipendekeza. Roho ya kujipendekeza. Kati ya wanafunzi wa Yesu waliotoboa ni wale walikuwa wanajipendekeza. Nasema jamani natamani hivi. Ile unatamani natamani wakati unaendelea natamani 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 kwenda mbinguni. Wakati unaendelea kutamani natamani natamani natamani, mwenzako alishatamanika amemaliza. Unakuja tunakutana na surprise. Jamani, mbona nilitaka ninunue meza pale? Nilitakaga. Endelea kutakaga. Kuna siku utataga. Nasema jamani, mimi natamani, jamani natamani ninunue madhabahu. Jamani natamani ninunue madhabahu. Ile hujakaa vizuri, ngoma hiyo. Jamani nataka nitafutie eneo hapa. Niweke hata banda mahali, niweke chapati na chakula cha kuku. Unashangaa hujapita, unakuta mwenzako tena anapika mapaja ya kuku ambayo amepaka kile cha kiindindi mekundu. Yanaliwa. Unasema hii itakuwa ni roho gani? Hakuna roho. We shida yako sio mtu wa kudhubutu. Fanya vitu, acha kutafakari. Unapiga hesabu unarudisha, unapiga hesabu unarudisha, unapiga hesabu, umepigaga macalculation mpaka tunakuita macalculation ziko tu macalculation. Na hujapata jibu. Kile Mungu akikupa ideas ifanyie kazi papo kwa papo. Haleluya. Haleluya. Ibrahim alipata wazo akasema watu hawa liwalo na liwe. Wazee njooni. Jamani, yani laiti mngekuwepo kwa sababu nilikuwa Ibrahim alikuwa kwa bonde, mimi nilikuwa na chunga chunga hapo juu. Ibrahim alikuwa anawapiga miguu. Jamani karibuni, msipite bila kupita kwangu. Jamani mtanikatisha utumbo. Jamani mtanifedhesha. Jamani karibuni, jamani, jamani, jamani. Mpaka wale malaika wakasema, "Eh, huyu mtu vipi?" Wakaingia. Ngoja nikwambie, unajua mume wako aliwahi kupita ukujua kwamba amepita. Unajua mume wako alipita na ukujua amepita kwa sababu ulishindwa kusema karibu. Kumbe pesa mwambie karibu, kaa hapo. Utakunywa soda gani kaka? Mirinda orange. Alafu na mimi ndo nakunywa hiyo hiyo, basi agiza tunywe mbili. Ndio muujiza unakujaga hivyo. Wakati tunakunywa Mirinda zinafanana, zinafanana. Hata itakuwa roho zetu zinafanana. Ndio safari inaanza. Kweli zinafanana. Hebu tugonge cheers. Yo, huko ndio unasema kama tulivyogonga cheers namna hiyo ndivyo tumeoana. Wewe endelea kubaki na mkono mtupu. Haulambwi. Endelea kubaki na huo choyo. Ukiona mkaka amepita mbele yako na ni aina ya figa unaipendaga. Kaka karibu. Karibu kaka, karibu. Karibu. Mkaribishe mpaka akae. Yeye akisema anakunywaga Pepsi, hata kama unywagi Pepsi, sema na mimi nakunywaga Pepsi. Sawa, mbona kama tunafanana kwenye machaguo? So unaona hata kama rangi inataka kufanana. Yeah, kuna kitu, kuna connection. Wakenya wanakuambia kuna divine connection, divine connection. Na unakaa pale. Wewe unapendelea nini? Atakwambia wewe unapendelea chips. Atakwambia anapendelea chips. Chips gani? Chips mayai. We kaka acha kunitania. Mbona ndio chakula changu nakulaga? Basi tule wote sare sare leo dada.
Ndio muujiza unaendelea. Usicheze mbali na hiyo karai. Mandazi yatamwagika. Yeah. Mwambie Yesu, sasa jamani, karibu sana. Wow, soda unapenda ya baridi sana. Yaani huwa napenda ya baridi iliyoganda. Oh my God. Usimwambie na mchungaji wangu huwa anapenda hivyo. Sasa atajiuliza mchungaji wako mpaka umejuaje mpaka hiyo? Acha hiyo kiherehere, tulia. Jifanye kwanza unijui hapo. Mwambie yani dani mimi napendaga hiyo na watu jasho. Sasa usiongee sana, usiongee sana. Itaharibu. Tulia. Weka pause. Uwe tu unatabasamu, tabasamu la kushawishi. Funacha. Tugonge cheers. Na mgonge cheers za huma, za sahani. Tugonge na sikio kidogo. Yaani kaka umenibariki sana. Yeye atakwambia yaani kaka, dada kuna kitu nasikia moyoni. Huku unasema katika jina la Yesu. Na kikamate hicho kitu, kipate moto. Kipate moto, kiamke. Unasikiaje sasa? Yaani dada nasikia moyo wangu unafuluka fuluka. Yaani Mungu upinduke na zaidi ya kupinduka. Ndiye Mungu wa Ndewa unayetaka muone hapa. Ehe. Karibu ni kuongezee soda? Hapana, usiniongezee, mimi imenitosha. Hata mimi nimejitahidi, yani kwa ajili yako tu nimejitahidi nikamaliza soda. Huwa simalizagi soda nzima. Usinywe soda mbili ukiwa na mwanaume, hata kuone mlafi. Jizuie. Sasa unapiga Pepsi. Sema, hii soda ni tamu, uongezewe. Yeye mwambie aongeze haraka. Sasa atakuonaje? Kunywa kwa mapozi. Tena ikibidi jifanye huwa unajilazimisha kumaliza. Wakati huku ndani tumboni nakwambia nimalize, unanizoeaga kumaliza. Haleluya. Haleluya. Kuna mazingira unapaswa uyatengeneze. Unajua ukimwona mkaka ambao umempenda alafu anakuvutia, mtafute rafiki yako mmoja, mwambie nataka tutoke na fulani twende mahali. Mwambie alo, leo nataka tuende mahali tukae tuongee. Niko na rafiki yangu, tutakuwa na rafiki yangu mmoja, twende. Kae pale, leo nimeamua tule chakula pamoja na wewe. Wakati unafanya nini prophetic sign ninakufunga. Kama mwanamke utake muone, muone kama mavi, mimi tu ndo utaniona. Ukiona nakunywa Pepsi, mwambie utakunywa soda gani? Atakwambia nakunywa Bavaria. Sasa ukute bajeti yako ilikuwa kijiko, ndio utakoma. Akinywa Bavaria na ugonga Bavaria. Usijifanye nini.
Thubutu kufanya vitu. Thubutu kuanza biashara ambayo watu wamekutishiaga ina hasara. Thubutu kufanya hiyo biashara. Thubutu kufanya vile vitu ambavyo wewe moyoni mwako huwa umevifia. Fanya hivyo vitu. Ndio kuitumia kwa apply fimbo. Ibrahim, angalia Ibrahim from nowhere tu kupitia malaika. Jamani, mpaka leo Ibrahim, hatuwezi kusema tuanze ibada saa 5 mpaka saa 6 hatujatamka Ibrahim. Haiwezekani. Mzee alithubutu. Na tukiangalia maisha ya Ibrahim huku nyuma, yalikuwa ni maisha ya kuthubutu. Achilia mbali kamanda wake Yakobo. Yakobo amebaki mwenyewe, hapo anatokea jamaa malaika. Anasema hapa liwalo na liwe. Bro, uniache mpaka unibariki. Yakobo alifanya kitu ambacho hakuna kwenye Biblia ambayo tumewahi kusoma alifanya. Alimng'ang'ania miguu ya malaika. Shika jamaa mwachili. Unajua kitu Yakobo alifanya, alipigwa kitu kizito hapa mpaka akateguka. Lakini akasema wewe nitegue, mimi nakwambia hivi nibariki. Ndio pale ambapo tunajua Israeli ilianzia, eh? Si ndio hapo ilianzia, eh? Si ndio taifa la Israeli, jina Israeli lilitoka? Kwa sababu ndani ya Israeli ndio kuna Wayahudi, kuna Wakaldayo, kuna wanani, si ndio? Waibrania, sijui. Mimi sielewi, mtajua wenyewe. Lakini najua pale jamaa kama utaitwa nani? Ambaye utaitwa Yakobo. Ambaye sasa wewe mjinga wewe, wewe mtapeli mwizi, hautoitwa tena hivyo, utaitwa Mbarikiwa. Maana yake Israeli. Kama angeogopa kumshika malaika mguu, kama aliogopa kung'ang'ania malaika, kusingetokea. Oh, kwa maana yake chochote tunachotaka cha kututofautisha na wengine lazima tuwe ving'ang'anizi. Lazima tuwe watu wa kuthubutu kufanya mambo wengine hawajawahi kufanya. Kufanya vile unapojaribu, unapoogopa kufanya. Vile unapoogopa kuvifanya, hizo ndizo funguo za mafanikio yako. Go and do it. Mimi nakwambia kafanya. Liwalo kama ni noma na iwe noma kwa jina la Yesu. Nenda kafanya. Nasema mimi kuna kaka nampendaga, lakini namwanzaje? Baba nisaidie. Mlete, nisaidie, leta. Anafanya nini na wewe? Leta. Nampenda, una uhakika unampenda. Una shida, nitengeneze mazingira yenu. Sasa leta. Nakwambia. Naweza nikamkuta maombi mpaka akachanganyikiwa. Mwenyewe tu akitoka.
Lini? Kesho kesho. Usipoteze muda, mwambie twende tumalize habari. Sio kama tunaleta. Kuna mteja ambaye unajua huyu mteja akiingia kwenye hii biashara itabadilika, lakini kuna namna anazingua. Mlete. Tumvute huko aliko, tumpige mitama ngwara, atakuja mwenyewe katika jina la Yesu. Yaani fanya vitu ambavyo nakwambia vile vitu unavyoviogopa, vile vitu unavyoviogopa ndio vyenye upenyo wako jamani. Vile vitu unavyofikiri kwamba nikivifanya hivi nitaaibika ndio vinaenda kukuheshimisha, mimi nakwambia. Wewe sinafundisha hapa, nenda ka testi zani. Usiingie sasa kama vile mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, mashaka. Hapa lazima uapply imani kwamba mimi huwa naogopa sana kuanza ujenzi, lakini kwa hili neno la huyu jamaa naenda kuanza. Mungu, sio mimi, naomba imani yangu ishikilie kule, naomba kwa imani ya leo naenda kuanza. Ni Mungu, unajua imani yangu, naenda kwa hii imani, naenda kaanza uone kama Mungu atakushangaza. Nini unahitaji kufanya? Nini unatakiwa kuthubutu kuanza? Nenda kaanze, nenda kaanze. Unataka kuanza ujenzi wa banda la kuku kule kijijini? Nenda anza. Unataka kufuga nguruwe? Nenda fuga. Unataka kufuga nyani? Nenda fuga. Acha uoga, acha hiyo hofu ulionayo. Tutakuja kujifunza siku moja kuhusu roho ya hofu. Number 3, ngoja nimalize. Oh, sorry. Ruti 2:2, Ruti 2:2. Hebu muangalie Ruti. Hivi kama Ruti angekaaga ndani, akaogopa kwenda kwa Ahabu, si ni Ahabu yule, nini kingetokea? Isingekuwa. Lakini bwana Ahabu alichukua hatua mzee, akaamua akasema, akamwambia Ruti, akamwambia Naomi, mimi naenda, namfuata huyu jamaa. Liwalo liwe. Nafikiri alimtegeshia tegeshia mpaka akazaa naye, si ndio? Hivi hata mnasomaga hizo habari kweli? Unaweza ukasema natunga. Si ndio? Si ndio ilikuwa jamani? Si ndio alijilaza Boazi? Yes, ambaye Boazi, ambaye huyu hapa waume zao walikufaga eti. Huyu mama akarudi bushi. Aliporudi kuna huyo ndugu yake sio alikuwa na ndugu na huyu Boazi. Akasema sasa ngoja. Mimi kuna kitu nafanya. Yule mama alimtegeshea Boazi. Ilieleweka. Mimi sijasema mkategeshea waume za watu. Uwezo wa mahali habari utaelewa. Naye Ruti Moabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni nikaokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Unaona kuenda kuokota yani ile watu wameshavuna, wewe unakuja nyuma unaokota. Wewe unaona ni kitu cha aibu. Kile unachoona ni cha aibu ndio cha utukufu kwako. Halo. Raha nani huyo akaenda huyo Ruti. Alivyoenda ni Ruti au ni Naomi, si ndio?
Okay.
Ruti. Ruti alivyoenda akamkuta jamaa Boazi ambaye alikuwa ni tajiri mwenye shamba. Mzee wakaenda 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 mpaka wakaenda wakaenda wakaenda. Mpaka wakaenda wakaenda wakaenda. Kukazaliwa kukazaliwa kukazaliwa. Ruti kwa nini asijikute tayari ni Ruti na nusu? Mungu akajibu. Lakini alifanya nini? Alithubutu. Kitu ambacho wewe nikwambia kama Esther, nenda kaokote masazo na nini ile mahindi eti nenda kaokote huko ile tule chakula hapa. Esther aende. Baba bora nirudi cherehani. Nikachekeche mchanga wa Tanzanite. Kuokota hiyo. Yule mama akusema narudi. Tena mwenyewe ndo alipata suggestion kwamba hiki ninachokionea aibu, huu ndio utukufu wangu. Mama kaa, acha mimi niende. Yeyote atakayepata kibali, yani yeyote atakaye niruhusu niokote madudu ya shambani kwake, hayo masalia ya mahindi au ya ngano, huyo nitaokota. Tena alipofika yule jamaa akasemaje, jamani msivune sana huko, mwachieni mwachieni. Hiyo si kibali tayari. Ni I love you zinaanza eti hapo. Sasa sijui kule kulikuja kwendaje mzee, Ruth akaja sijui akarudi akamwambia mama mkwe kumenoga. Mama akamwambia njoo acha ujinga wewe, oga, paka mafuta, piga mavazi, nenda kunukia. Naomba nisimalizie. Naomba nisimalizie. Mama alienda ananukia mji mzima. Halo? Oh! Mimi naomba nisiongelee hapo, kuna watoto hapa. Ai. Namba 3. Namba ngapi tunaenda? Namba 3. Fanyika kudumu katika neno. Fanyika kudumu katika neno. Hii ndio ilipaswa nianze nayo. Fanyika kudumu katika neno. Mazee, neno ndilo linalotujenga.
Lazima udumu kwenye neno ambalo ile neno linakujenga, ambalo neno linakutia nguvu. Oh, kuna mahali Paulo anasemaje? Jamani, nimewaacheni kwenye ile neema, ile neema ya neno. Hebu ngoja tuone Matendo ya Mitume nafikiri 20:32. Ngoja nione Paulo anasemaje. Neno la Mungu ndilo linalokujenga, neno la Mungu ndilo linalokuimarisha. Kwa chenye kinaimarisha ile fimbo ni neno, chenye kinajenga ile fimbo ni neno, chenye kinasababisha matokeo yote ndani yetu ni neno. So lazima tudumu kwenye hili neno. Anasemaje Matendo ya Mitume 20:32? Leo tena katika ninyi wenyewe basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Neno la Mungu lina vitu, neno la Mungu lina neema, neno la Mungu linajenga, neno la Mungu linaimarisha. Kwa anasema na mimi nawacha kwenye mikono ya Mungu, lakini kwenye lile neno, kwenye neno, kwenye neema ya neno ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi. Chenye kinatupa urithi ni neno. Neno watumishi, neno. Tukuse wote, ni kweli tumeomba saa 3, tumeomba saa 4, tumeomba saa 5, lakini angalia neno limeanza, watu tunasinzia, watu tunalala. Kiwango ulicho, okay. Acha niseme hivi. Kiwango ambacho unampatia Mungu kwenye neno lake ndicho kiwango ambacho Mungu ataiwezesha fimbo yako kuwa na matokeo. Kiwango unachompatia Mungu kwenye neno lake ndicho kiwango ambacho Mungu atawezesha fimbo yako kuwa na matokeo. Kama kiwango chako cha neno ni kidogo, shallow, hata kwenye fimbo utakuwa na matokeo tu kwenye fimbo. No. Kwa nini wakati wa sifa hatukulala? Kwa nini wakati wa maombi hatukulala? Why now we are sleeping? You see, ni kwa sababu gani? Adui anajua kabisa mahali pa wewe kujengwa. Mahali pa huwezi kutengenezwa kwenye sifa, huwezi kujengwa kwenye sifa. Mahali unajengwa, mahali unashepiwa, mahali unatengenezwa ni kwenye neno. Ndio mahali unatengenezwa. Na akasema jamani, Paulo anasema bali mimi jamani nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neema na kwa neno la neema yake. Kwa ametuacha kwenye vitu viwili tu manake. Kwa mikono ya Mungu na kwa neema ya neno la Mungu, na kwa neema ametuacha kwenye mikono ya neema ya neno. Wow, neno linatujenga, neno linatuimarisha. Chenye kitafanya fimbo ndani yako iwe na afya, chenye kitafanya fimbo ndani yako iwe na matokeo ni kiwango cha neno ulilo nalo. Kama muda wako ni mdogo kwenye neno, hata matokeo yako ya fimbo kidogo sana, kidogo mno, kidogo mno. Sasa inabidi sasa mkesha unakuja tuanze na neno, tusianze na maombi. Tuanze na neno, tuone watu watalala. So naona nimeanza kuwaombea. Sasa Ijumaa sitaanza kuwaombea. Ijumaa nitasema tena saa 4 ile ile kamili. Na kuombea ni kwa sababu wakati tunakaa tunapiga tunaanza na tuingia kwenye sifa, labda ndio watu wasinzia. So nini unaposoma nini? No. Yaani Mungu hawezi kukupatia muda ambao hujampatia. Kimaanisha muda unaompatia Mungu kwenye neno ndio muda na Mungu atakupatia. Neno. Neno. Kama hauna neno, kama hauna Bible, hakuna mahali utaenda kwenye wokovu. Utapepetwa kama ngano. Utateswa na kila elimu. Chenye kinakufanya wewe unaweza hata kujitetea ni ile kiwango cha neno uko nacho. Kanisa lililojengwa kwenye maombi tu, kwenye unabii tu, kwenye miujiza tu, ilo kanisa anytime ni rahisi kuanguka. Lakini kanisa watu waliojengwa kwenye neno, bro, chenye kinakubadilisha sio muujiza, chenye kinakubadilisha ni neno la Mungu. You know what? Ile taarifa ulionayo ndio inayokufanya wewe uweze kusimama na kupigana na uovu wote. Muujiza hakuepushi na uovu. Chenye kitakuepusha, yani unaweza kukosa muujiza lakini ukawa na neno, ukasafiri miaka mingi kwenye neema. So neno ni spiritual stamina, ni stamina za kiroho zitakazo kufanya wewe usiangushwe na chochote. Neno ni stamina za kiroho Lazima ufanye usiangushwe na chochote. Kwa nini anasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu, lakini nimewaandikia nyinyi wazee kwa sababu mna nini? Kwa sababu mna ufahamu, kwa sababu mnajua. Mungu anasafiri na wazee, sio wazee wa umri, wazee wenye maarifa, wenye ufahamu. Ambao vijana mna nguvu tu poa, anytime mnaweza mkafeli, lakini nyie wazee nimewaandikia kwa sababu mnajua, wana knowledge. Kwa Mungu anaenda na wenye knowledge. Mungu anaenda na wenye maarifa. Mungu hafanyi kazi na wajinga. Mungu anafanya kazi na watu wenye ufahamu. Hello. Si mnaelewa vizuri eh? Mungu anafanya kazi na wenye nini? Wenye ufahamu. Sasa ufahamu tunaupata kwenye neno la Mungu. So kiwango ulicho na neno la Mungu ndicho kiwango ya ufahamu ulionao. Na kiwango cha ufahamu ulionao ndicho kiwango ambacho unasafiri na Mungu. So safari yako na Mungu ikoje? Iko in excellent, iko low, iko high. So kiwango cha uhusiano wako na Mungu kinaamuliwa na kiwango cha ufahamu au maarifa ulionayo. That why kuna vitu unaweza ukafanya na kuna mwingine anaweza asifanye. Why? Ni kiwango cha kumjua Mungu kile ulicho nacho. Kutoka mimi siwezi kulala ndani niache ibada. Na mtu akwambia, mimi sina shida nitalala. Knowledge. Hatuji kwa Mungu kwa sababu tunampenda tu Mungu. Tunakuja kwa Mungu kwa kiwango tunachomjua Mungu. Na tunampenda Mungu kwa kiwango unachomjua. Huwezi kusema tu mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu, nampenda Mungu vipi sasa? We love him according to what? Malizia hapo. So kama humjui wala huwezi kumpenda. Kama humjui wala huwezi kumtumikia. Naweza nikakwambia, aha, umefanya moja mbili tatu, kuanzia leo simama huduma. Kulingana na ufahamu ulionao na kumjua Mungu wako, utasema ish, hapa hapana, hiki kitu lazima nikae kae sawa. Lakini kama ni mjinga, unaweza ukakaa nyumbani na ukahama kanisa. Huo ni ujinga, humjui Mungu unayemtumikia. Kwa sababu Mungu uliyemkimbia hapa ndio unaenda kumkuta wapi? Kule. Lakini kama una ufahamu unasema hapana, hapana, hii ni kweli nimekosea, ni kweli nimefanya vibaya, cha msingi nitengeneze hapa hivi. Cause rais ni amiri jeshi mkuu. Huwezi kuniambia ulikuwa mwanajeshi ukasema ukafukuzwa wanajeshi sasa utakuwa polisi. Huwezi kuingia. Huwezi kuingia, ndio biashara imeisha. You see? So hata wewe nimekupunish ukaleta kiburi. Nini kinasababisha watu wana kiburi? Wajinga ndio wanakuwa na kiburi. Yeah. Nini kinafanya watu makanisa? Unajua kwa nini makanisani kuna vituko vya ajabu sana? Kuna vitu vya ajabu sana. Ni kiwango kile watu wanamfahamu Mungu wao. Kwa sababu kama namjua Mungu wangu, kama nampenda Mungu wangu, nimemkosea, alafu ikatokea nikaambiwa kuanzia leo huwezi kutumika, umekosea. Okay, wapi? Inabidi nikae kwa adabu, nirekebishe yale niliyofanya ili nirudi kwenye line. Nikuta mzee mmoja yuko mlimani. Alikuwa na kanisa kubwa sana Nairobi pale, kubwa, na alikuwa aniigize kitu yule mzee, kubwa sana. Sasa yuko kwa mtumishi pale, anakaa chini yake, yuko tu hapo. Lakini alianza kanisa lilikuwa nafikiri alipoanza kupotea sijui ndo alisunduka akaanza kulewa na wanawake na vitu kama hivyo. So wakamfukuza, akanyang'anywa kanisa, kwa ikabidi arudi headquarter. Kwa hiyo ako pale. Ana miaka sijui mingapi. Hajawahi kushika Biblia, hata Biblia. Lakini ule mzee, sasa ule mzee mimi nimemkuta mlimani juzi, ananiambia, sasa kule rangi huko kule wanashindwa kunitofautisha mimi na Onesimo. Sasa nilivyoniona akaniambia, wewe si ndio ulikuwa unaombea pale mpaka ukatengeneza barabara? Wewe ndio ulikuwa unaomba masaa mengi. Nikamwambia ndiye mimi mwenyewe. Kaniambia ndio wewe, bwana lala. Sasa lengo lao Wakenya wakikuona wanataka uwakaribishe kwako Tanzania. Yule mzee alichemka, lakini unaambiwa ana miaka sio mingapi toka amechemka, yupo kanisani pale, hata kupewa kusema Bwana Yesu asifiwe hakuna. Na anaenda mlimani anakaa masiku na masiku, anarudi kanisani bado anatengenezwa. Ingekuwa ni wewe. Yaani ungefanya shirika ndiye simama huduma. Sidhani kama huwezi kuiona. Makanisa yako mengi. Ni kweli makanisa yako mengi, lakini uliloandikiwa ni lipi? Ni kweli asali ziko nyingi, lakini umeandikiwa kutoka asali kwenye mzinga gani? Sasa yule baba yuko pale mzee. Sasa mimi jamaa mmoja akaja kushika huyu jamaa alikuwa na kanisa kubwa huyu akapigwa Alianza huko akijununa mambo ya pombe. Ambaye yupo tu hapo, ni kwamba aje mlimani afunge arudi, na amekaa na miaka kadhaa yuko pale bado anachukua. Nini? Mwenye ufahamu huwa anasema why me. Mjinga huwa anasema why me, na mwenye ufahamu huwa anasema nitokeje hapa. Shida sio kukimbia, acha kiburi. Shida sio kukimbia. Shida tengeneza kwanza. Hivi ukiondoka hapa nimekupiga loko, unaenda wapi? Eti naenda nitaenda kufunguliwa. Anajua nilikufungia kwa mizimu. Unajua kuna wachungaji, ndio nikamwambiaga watu, kama huko ulikotoka ulitegwa, njoo nikusaidie, kwa sababu vitu utakutesa maisha yako yote. Ila Wapentekoste ni masumu, huwa hayajali. Yaani sisi tumemchukuliaje? Kumbe ni watu jali. Ila leo na mimi nikuja kupata habari zao, huyo alikuwa Mbeya kule akatengwa. Walisema mchungaji. Sasa mimi nataka nimsaidie tu, ahendi. Usikimbie adhabu. Yaani usisimamishe praise ukakimbia ukaenda kanisa lingine, ukimbia ukaenda sijui kwingine, unaharibu. Tengeneza kwanza. Alafu kisha tengeneza, umeona kabisa hapa jamani, hapa ni pamoto. Jamani, Mungu awabariki. Kwa kweli hapa mimi nitamani nirudi, lakini naona Mungu ameniita sehemu nyingine. Yaani utaenda kwa amani, utaenda kutoboa. Lakini utaenda utagonga kule, utarudi. Hapa ni nitakuja. Mimi nitakuja. Na mimi nina damu mbaya. Unaweza ukajitahidi kunichukia alafu ukashindwa. Ukajikuta hata unaniota. Yaani unaweza ukapambana kunichukia, utanichukia kweli wiki, mwezi, lakini baada ya siku chache utajikuta kwamba I love you Ndewa. I tell you, utajikuta unasema I love you Ndewa. Mimi Ndewa nampenda. Ni kweli nampenda, lakini kuabudu pale, unasikia nampenda lakini kuabudu pale. Basi mimi nampenda, nitakaa tu kwenye kiti ninyamaze kimya. Sababu nini nampenda? Yeah. Kwa hiyo lazima ule neno. Ule neno. Kadri unavyojijaza maarifa ya neno ndivyo unavyojua mbinu za kumshinda adui. Hatumshinda adui kwa kuomba na kufunga, tunamshinda adui kwa mbinu. Na mbinu za tunazipata kwenye neno. Ndio maana utashangaa mwana Glorious una Bible. Mwana Glorious, siku hizi mumwachi tena madaftari. Mtu anaandika anaacha, mtu anaacha anaacha hivyo hivyo. Mimi nikigundua wewe ni mwana praise, wewe ni mtumishi wa hii madhabahu una Biblia, yaani usiombe Mungu nikapotea. Kweli, yaani itakuwa bifu la hatari. Ni mbaya sana. Kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Yaani wingi wa ujinga ulionao ndio wingi wa maangamizi ulionayo. Wingi wa ufahamu ulionao ndio wingi wa kuogopa ulionao. Alau. Si tuishie hapo. Mmesinzia, mmeamka.